Ukiharibiwa ufahamu utaona matokeo tu. Hata maagano ambayo Mungu amekupa, wewe unataka kuzini na mwanamke, umesahau maagano yako. Ina maana kuna kitu kimeingia ndani yako. Si ni sawa? Una maagano ya Mungu lakini uko na mshirika au na mtumishi unataka kumtapeli. Kwa sababu ya shida ulionayo unatumia shortcut angalau ufanyeje? Uchukue. Na unania kabisa hutarudisha. Sasa sikiliza, unavunja maagano ya wito wako au huvunji? Tatizo nini? Tatizo wewe umeshakuwa mgonjwa. Ufahamu wako umeshaibiwa na ibilisi, umeshavurugwa. Amina. Ndio maana ukiona hata huduma ya mtu mwingine badala ya kuitakia mema, angalia una ilani. Hupendi. Sema huyo sio roho wa Mungu, huyo ni shetani. Hata Mungu mwenyewe hajakwambia. Kwa nini? Tatizo wewe huna ufahamu wa kiroho. Wewe unaenda kama watu wanavyoenda. Kama leo magazeti ambayo yamesoma yaandikwa nini, na wewe unaenda hivyo hivyo. Kesho nayo unatafuta habari nyingine, unaenda hivyo hivyo. Shetani anakutumia. Naomba isitokee kwako katika jina la Yesu. Isitokee kwako katika jina la Yesu. Haleluya.